Ng'aring'ari.
Mambo vipi Dulla?
Shwari, inakuwaje?
Dulla upatikani.
Ah, mimi nipo, mbona hapa.
Mambo mengi.
Nipo ndugu yangu, nipo.
Mambo yanasemaje lakini?
Ah, tupo, Mungu anasaidia.
Wifi anasemaje?
Pambana. Yupo. Yeah.
Wifi yupo?
Yupo.
Anasemaje?
Hana cha kusema.
Kila kitu kimekaa sawa?
Ah, kila kitu kiko fresh.
Kiko ng'ari ng'ari.
Yeah.
Mambo yako poa kabisa.
Yeah.
Ukiitwa toto la mama unajisikiaje? Kwa kichogoni kwako, maanake Mwijaku unaona anakunyemelea nyemelea, kwa hiyo ile Mwijaku style inakuja toto la mama. Ukiitwa toto la mama unajisikiaje? Maanake si kwa mizawadi ile ndugu yangu.
Kwanza mimi nafurahi kwa sababu najua kitendo cha rais ku appreciate unachofanya na kukukalili au kupenda sio kitu kidogo, kwa sababu nilifanya show, walifanya wasanii wengi, lakini mimi nilivyotoka kufanya baada ya pale akaniongelea tena, na tukatoka pale tukaenda kula, baada ya yani tulikuwa sehemu moja, yani ukipiga jicho mama mnatazamana hivi.
Dulla yule. Ukala na mama, toto la mama. Ndio, si ndio mmekula wote? Unatazamana hivi nakupa hai.
Yeah. Kwa hiyo mi kwangu, kwa upande wangu ni kitu kikubwa sana.
Basi kikubwa sana.
Yeah. Na usiku tena nikapata nafasi tena ya kuperform tena mbele yake, kwa hiyo nimefurahi sana. Yani nafikiri ile ni show yangu bora kuliko show zote nilizowahi kufanya.
Show bora kuliko show zote.
Yeah. Kwa sababu ile ni corporate show, kwa hiyo siwezi nikaifananisha na show yoyote niliyowahi kufanya. Yeah, hata kama ni hata hizo za nje ya nchi zenyewe nilizofanya hazina maana mbele ya ile ambayo nimefanya, na mnasemaga namba moja.
Zote hazina kitu chochote. Namba moja mwenyewe, namba moja kabisa.
Rais anaitwa namba moja. Yeah, kwa hiyo yeah, hiyo ndio ilisababisha watu baada ya pale waniite toto la mama.
Na akikubali kitu mambo yanakuwa vizuri. Toto la mama. Kwa hiyo jina jipya kabisa mjini, Dulla Makabila tunamtambua kama toto la mama.
Yeah.
Toto lodekezwa au toto
Ah, mama anidekeze kwa sababu angekuwa ananidekeza angeniimbisha raundi moja.
mama akudekeze. Anataka upige.
Nimeimba mara kwanza, nimeimba mara ya pili. Kwa hiyo mama napenda mwanae nifanye kazi.
Ukarudia tena. Umfanye kazi.
Yeah.
Kipi kimemfanya leo akawa Dulla Makabila? Nidhamu au ni kitu gani? Historia kwa ujumla, ulianzaje mpaka ukatoboa hapa? Leo tunakuita toto la mama.
Mimi kwanza baada ya kumaliza shule nilipata changamoto kwenye kuendelea na elimu. Ikanilazimu sasa nijikite kwenye masuala ya kuchora, sababu na talent pia ya uchoraji na ninaigiza pia. Kwa hiyo nilipojikita kwenye masuala ya kuchora ndio nikawa napata 200 300 hizi, nachapisha kama magari haya Mwenge, Kariakoo na nini, yale maneno yake ya kwenye saruni.
Maneno yale. Ukachora sana moja. Neno lako moja unalolikumbuka ni?
Saruni naenda kwa saruni pia nachapisha na nini. Nilikuwa nafanya sehemu nyingi kazi, kwa hiyo siwezi kukumbuka, lakini ni kitu nilichokuwa nakifanya before sijakuwa Dulla Makabila. Ila kuimba kulitokana na Vigodoro. Nilikuwa napenda tu. Kuna muda Msaga Sumu anaimba, mimi niko nyuma hivi ya stage, namsikia anavyoimba. Sasa Msaga Sumu kuna muda anapumzika, anapaisha labda wewe mama fulani, kwa beats inakuwa naijimbia sasa nyuma ya speaker kwamba nini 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 na mbona mimi naweza, ila kuimba pale watu wanisikie ndo.
Ndio hivyo.
Kwa hiyo nilikuwa naishi naamini kabisa kuimba kama Msaga Sumu naweza. Lini mimi nitaimba kama vile? Kwa Msaga Sumu alikuwa ananiinspire kwa kiasi kikubwa sana. Na hata mwenyewe nilimwambia zaidi ya mara moja, na ndo msanii wa Singeli pekee ambaye ninamheshimu na siwezi hata kuja kumuimba vibaya kwenye maisha yangu yote.
Ndio. Ni wewe.
Kwa sababu hata nilivyojiingiza kwenye masuala ya muziki, nilianza kuimba kwenye muziki wake. Naimba, baadaye nikirudi nashusha zile speaker, Msaga Sumu ananilipa pale. Nakumbuka Msaga Sumu ndo alikuwa ananilipa mimi, alikuwa ananipa 5,000.
Kumbe ulikuwa na Msaga Sumu kabisa wenyewe.
Siku nyingine simsaidii, nabeba speaker, naimba, nikitoka kuimba narudisha speaker kwenye gari, natoa speaker narudi nazo ofisini, nazipanga tena store, namrudishia, nampa hela yake alomalizia kule, na mimi ananilipa.
Unamsaidia kubeba speaker zile.
Nilikuwa napata riziki kupitia Msaga Sumu.
Kwa hiyo nidhamu ya kazi, unapopewa kazi yoyote ni msingi namba moja leo kuwa toto la mama ambalo linajivuniwa mjini.
Ni kweli. Yaani hata kwenye mipira kuna mtu utakuta ana uwezo mkubwa wa kucheza mpira, lakini watu hawamsajili kwa sababu ya nidhamu. Mimi nafikiri nidhamu inafaa kila sehemu, sio tu kwenye muziki, sehemu yoyote ile.
Ikiwa mbovu.
Umeelewa? Mimi kuna watu wengi wananipenda, viongozi pia, Sawa, hata mama pia ananipenda kwa sababu nina nidhamu ya kazi.
Ndio.
Siku nilotakiwa nifike kwenye mkutano wa mama, nilifika hata raia hawakufika bado. Mimi nilikuwa nimeshafika, nimekaa kwenye gari.
Safi kabisa. Hamna usuperstar wewe tena, unakuja watu wote wamejaa.
Ya hata muda unaoniona hapa, nilikuwa natakiwa niingie kwenye XXL. Sawa. Kipindi kinaanza saa 9. Mimi niko hapa toka saa 8. Saa 8 dakika 4 niko hapa.
Najua Ndio.
Na mpaka nimefika pale juu ananiuliza kina Kennedy, "Bro, mbona umefika sasa hivi? Ungekuja hata 8 8 hivi na nusu labda." Ananiambia hamna. Umeona? Kwa hiyo ni mimi niko hivyo. Mimi napendaga niache muhuri kwenye kichwa chako. Yaani nifanye kitu siku hata ukiwa na jambo lako useme yes, hapa ni Dulla tu watu nisumbua.
Ndio.
Niko hivyo. Hamna kitu sipendi kama kuchelewa, sababu naomba Michael Jackson alikuwa hajawahi kuchelewa kwenye show mpaka amefariki.
Ndio.
Hapo Michael Jackson hajawahi kuchelewa kwenye show.
Safi.
Mimi DullaMakabila nichelewe. Utakuwa ni
Wewe nani? Kwa hiyo nidhamu, tunasema saa zote nidhamu ndio kila kitu. DullaMakabila najua ukaja sasa mpaka ukaitwa DullaMakabila. Pale Tobo lilikuwaje? Mpaka sasa nyimbo ya kwanza ukaitoa mwenyewe.
kwanza nilitoa nyimbo kwanza. Watu walikuwa wanajua ni wa Msaga Sumu, sio kwangu mimi.
Ipi hiyo?
Nawapenda Yanga toto wa Jangwani.
Wacha. Kumbe ile wewe.
Ya kwangu tena inaanza tali tali la bompola mama hilo.
Mimi mwenyewe nilijua Msaga Sumu. Pola.
Lakini baadaye
Atuimbie kidogo bwana ile pale. Wewe uko una mtoto wa Jangwani hapa. Bwana, mimi siku zote nilikuwa najua Msaga Sumu, kumbe ulikuwa ni wewe.
ya ile ni nyimbo yangu mimi ndio ya kwanza, lakini kipindi natoka ule wimbo mimi ndio ile wimbo umeenda, mimi nimebaki. Unajua kwa sometimes kwenye muziki wimbo unaenda unabaki. Kwanza unajua nyimbo ya kujui.
Ndio.
Ilikuwa vile.
Kwa hiyo ile hapo pom pom.
Raundi ya
Ndio pom pom. Nenda.
pili sasa ndio nikatoa ile nyimbo ya Makabila. Mama sitaki kuoa mpaka nijue. Dulla nkijua kabila ndo nitajua. Kwanza mtanga sifa mapenzi.
Ndio.
Jamani nikiona yananienzi mimi.
Nikutafuta.
Jamani wazikuwa kwa ushirikina.
Ilikuwaje mpaka ukatoa nyimbo ile? Uliwaza nini kupia? Unataka kuoa Dulla, ilikuwaje?
Nilitaka nitofautiane na watu wote waliowahi kuimba. Nilitaka niimbe kitu tofauti ambacho hakikuwahi kufikirika. Ndio maana nikasema hapa nifanyaje? Nikapata ile idea. Nikaimba vile, na sio ile tu. Sikiza nyimbo zangu zote, hamna nyimbo yangu zinazofanana. Mimi wasanii wa Singeli nawapiga bao kwenye idea tu.
Idea tu.
Sawa. Kwenye idea ni kote watafurukuta. Kwenye swala la kuimba kitu kigeni masikioni mwa mtu, hapo ndipo anapobaki Dulla.
Na ndio maana Dulla, hata idea ukimpa mtu, nimeona umeshirikiana na Lulu Diva kwa wimbo ule wa kupandisha mashetani, pia kanambia wewe ndio umempa idea.
Ni kweli na furahi kwa sababu alichokifanya Lulu Diva wasanii wengine wafanye.
Ndio.
Msanii mwingine unafanya naye nyimbo, lakini hata kukupa ile credit anashindwa kwamba fulani ndo kafanya hivi. Lakini Lulu Diva kama amesema mimi ndo nimetoa hiyo idea, mimi kwangu na fly ni kitu kizuri. Kwa hata siku nyingine Lulu Diva akihitaji idea sitotazama nyuma.
Ndio.
Nitafanya naye moja kwa moja kwa sababu ni mtu ambaye naweza nikasema ana ubinadamu yani ya. Kwa hiyo nimefurahi kusikia hivyo.
Jini kwa kweli bado sijampatia jina, ndio maana inabidi niulize watu jini gani, nyinyi mnamuona huyu atakuwa jini gani? Idea ilianza ni mimi niliimba, lakini niliimba singeli, nilikuwa nataka kufanya singeli, nikamtafuta kwenye singeli inabidi uwe na DJ. DJ ndo anakutafutia, anakutengenezea beat. Kwa hiyo DJ akanitengenezea, nikapeleka kwa Moko, nikarekodi kwa Kenny, akamaliza. Kwa hiyo ni hivyo rekodi kwa Moko, nikaona hapa mbona kama nafaa nifanye collab. Mtu alikuja kichwani haraka haraka, alikuja ni Dulla. Akasema ngoja nimshirikishe Dulla. Dulla akaja akasikiliza, akaniambia idea nzuri, nilikuwa ni kama ni kuchamba na mchamba mke mwenzangu mara ya kwanza. Nikafanya vile. Kwa hiyo Dulla alipokuja kusikiliza akaniambia hii kitu kila siku kila watu wanafanya. Ni idea rahisi. Tufanye kitu ambacho mtu akikisikiliza lazima atarudia kusikiliza mara mbili. Ndio akaniambia unaonaje Dulla anapenda sana uchawi. Yaani anapenda mambo ya kuroga kawaida yake.
Yaani Dulla kawaida yake.
Kwa hiyo akaniambia kwani tusiongelee mambo ya uchawi? Nikamwambia Dulla, sasa uchawi tunafanya nini? Bwana tuongelee, hamna mtu ashetoa nyimbo ya hivyo. Kweli uchawi tunaongea katika design gani? Umepandisha mashetani.
Sawa, niko na DullaMakabila leo, tunapiga story. Anasema amefurahishwa pia na kitendo cha Lulu Diva. Tulikuwa naye hapa kwenye NG'ARING'ARI, akasema wimbo ule mimi Dulla ndo akaniambia fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Na mwenyewe anasema ame appreciate kwa sababu kazi yoyote ambayo ukifanya alafu mtu aka appreciate inakuwa ni vizuri sana. Mimi ni shabiki wako namba moja kabisa. Toka umetoa nioe mke nani hiyo kabila gani?
Yeah, hata mimi pia ni shabiki yako, lakini nafikiri hata leo ilibidi usijue kama shabiki yako.
Ni kwa sababu tu nimeshakuwa Dulla Makabila, tumekutana kwenye tasnia, lakini ni shabiki yako toka niko Morogoro huko milimani.
Milimani huko Morogoro. Kwani mtu wa Morogoro?
Yeah. Yeah.
Uko mtu wa Morogoro?
Morogoro ni sehemu ambayo nimeishi sana.
Au umeishi mkoa?
Mimi ni Muyao wa Tunduru. Lakini nimeishi sana na mama sababu babangu alifariki muda mrefu. Kwa upande wa baba kule sikuwaga na connection nao wala kujua nafika vipi. Ila nilifika Tunduru, nilipelekwa na huu muziki wangu. Na nikatafuta mpaka nyumba ambayo baba alikuwa ndo kazaliwa na nini.
Kafika.
Nikafika. Kwa hiyo mimi ni Muyao kabisa wa Tunduru. Ya, kama unavyojua Wayao ni makabila fulani hivi, kabila fulani hivi lina watu wachache. Alafu ni watu fulani ambao ni wana akili nyingi sana. Wewe chunguza, tafuta Wayao kuanzia viongozi, wasanii na kila kitu. Kuna Wayao tukazama tutulia fola kama nasikia Muyao. Kwa kweli yani ndio hivyo tu, sijui ilikuweje. Lakini kiukweli Wayao ni makabila ya watu fulani majinius sana.
Ndio, majini sana.
Yeah.
Dulla, najua una nyimbo nyingi nyingi tu na kuna moja ambayo nini ile hujaitoa bado, lakini unaiimba huku naiona kwenye hivi nani nani.
Nimetoa sijaitoa. Unakumbuka nini?
Unakumbuka nini? Ile bonge la nyimbo, kwa nini mpaka sasa leo uitoi?
Nafikiri ni wakati. Nafikiri ni wakati.
Bonge la nyimbo na nyimbo zako hivyo, yani bonge la nyimbo lakini hutoi. Kwa nini? Wakati.
Sijui nisemeje, lakini na sababu za msingi za kufanya ichelewe kutoka. Lakini nafikiri ni wakati sahihi sasa wa kutoa.
Uitoe ndio.
Tunaenda kwenye Fiesta.
Tunaitoa lini? Wiki ijayo. Tunaitambulisha kwenye XXL Jumanne, juma ngapi nimeambiwa?
Nakusikiza wewe.
Mimi naona jamani hii nyimbo itambulishwe na bonge la nyimbo. Hebu wape kidogo, wape watu kidogo waisikie, wajue kwamba nini hapa tunazungumzia. Sisi tunazionaga kwenye Insta tu vitizi.
Nitatoa Jumanne, usijali. Jumanne wataisikia.
Kidogo waimbie kidogo.
Usijali dadangu. Jumanne lazima nitaimba.
Nini ambacho sasa hivi watarajia kutoka kwa Dulla Makabila, hususan tunakia tunaelekea Sumbawanga kwenda kukipasua kwenye Fiesta 2022? Weka maneno.
Watarajie burudani. Watarajie burudani. Watarajie shangwe la kufa mtu. Mimi siongeagi sana bwana. Mimi siongeagi sana, lakini swala zima la kunipa mimi mic, kwanza nilivyo nikiona mic, hata nikiona kwenye nani kwenye picha.
Ongea, unaweka tu mambo yako.
Yaani si nipo Instagram, nimekutana na picha ya mic. Mimi nywele zinasisimka.
Unakuwa tatizo tayari.
Yaani mimi naupenda muziki kweli na naipenda kweli Singeli. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba Sumbawanga wasubiri. Nakuja mchezo wao, najua wanalisubiri sana Sumbawanga.
Nini kingine ambacho tunaenda kukifanya au chochote ambacho umetarajia kukifanya?
Na surprise nyingi sana nimewaandalia. Babu Sumbawanga nakumbuka hata miaka miwili nyuma Fiesta nilipanda Sumbawanga.
Ndio.
Kama nakumbukumbu vizuri.
Ndio.
Nafikiri Sumbawanga nina bahati nao sana sana.
Una bahati nao.
Na hii mara ya pili pia napanda tena Fiesta Sumbawanga.
Wanakusubiri Sumbawanga.
Kwa hiyo nakuja nitafanya vizuri kama ninavyofanyaga. Toto la mama niko pale.
Toto la mama jamani, tuko na toto la mama ambalo linaenda kukiwasha Sumbawanga. Amina Vikoba dadako? Au mna uhusiano gani na Amina Vikoba?
Dadangu kabisa.
Kabisa kabisa.
Baba mmoja, mama mmoja.
Ni
Baba kafariki, kanilea yeye, kanisomesha yeye, kanipiga makofi yeye.
Ndio.
Lakini na yeye anarudi na matatizo yake, siwezi kuyasema sababu dada namheshimu, lakini nampenda sana dada yangu na ni
Alitoa wimbo mmoja
aliniimba, niliona nyimbo ni mbaya, nyimbo ni mbovu, kuimba hajui, lakini all in all
alikuimba. Alikuimba mule ulimfanya nini kwani?
yule bwana kiukweli katika familia yetu mimi nakwambia tu kweli. Dadangu Amina Vikoba. Leo sasa naeleza vituko vyako. Nieleze vingapi?
Eleza vitatu.
Vitatu. Vituko vitatu vya
Vya Amina Vikoba. Mama wa Kombolela.
kituko cha kwanza cha Damina. Nakumbuka tulienda kufagilia kaburi la baba. Tukatoka watu wote. Tukafagilia kaburi, baada ya pale tukasoma dua tukaondoka. Mama kabaki kwenye kaburi la mume wake. Sasa Damina akawa anauliza, mama yuko wapi? Tunaambia mama kabaki kwenye kaburi la baba. Jamani, mbona aondoke? Wala si. Kwa kifupi Damina kazaliwa kuharibu haribu tu mambo.
Kazaliwa kuvuruga
Ila tu ndio hivyo, ndio hivyo tu, Mungu kashapanga nizaliwe naye tumbo moja, haipingiki.
basi ndo haina neno.
Lakini
Haya, una nyimbo mpya ambayo una introduce kwa ajili ya Fiesta?
of course Jumanne tuta introduce,
Jumanne, kwa mpaka Jumanne.
tutatoa wimbo.
Kwa hiyo Jumanne jamani, kwa niaba ya NG'ARING'ARI, DullaMakabila ameniambia ile nyimbo kali kabisa anaenda kuintroduce na mambo yanakuwa mazuri. XXL tutaigonga pale, si ndio?
Ya, mapema sana.
Lolote lile unataka kuambia mashabiki zako.
Mashabiki zangu niwaambie tu kama nawapenda, waendelee kunisupport na mimi si kitu bila wao. Sawa bwana. Na Jumanne inshallah nitawatolea wimbo, kwa hiyo wasubiri wimbo mkali. Ni wimbo mkali sana, wananijua sijawahi kubahatisha katika swala zima la uimbaji. Kwa hiyo nawapenda na waendelee kunisupport. Hatuwezi kwenda na wewe sababu hujaulamba. Mama bia zangu umekunywa, chakula umekula, bia zangu umekunywa, nauliza utatoa uto.
Ndio. Tato, tato. Bwana wa Yanga, tumalizie palalila. Iko watoto wa Jangwani. Malizia watoto.
Napenda Yanga toto wa Jangwani, yani hawana mpinzani, Yanga toto wa Jangwani. Kama unaipenda Yanga Afrika piga kelele kidogo.
Woyo!
Wecheza kama Mayele, we Mayele asema ta ta ta.
Kama Mayele, kama Mayele, ta ta. Tumemaliza. Nakushukuru sana Dulla. Haya, kila la heri.
Nari nari.